Leo nimekuletea jicho la tatu ndani ya sanaa na tunaenda kuzungumzia mambo mengi ambayo of course utaenjoy. Na jambo la kwanza ambalo tutaenda kulizungumzia leo linamhusu Harmonize CEO. Leo nimekuletea jicho la tatu ndani ya sanaa na tunaenda kuzungumzia mambo mengi ambayo of course utaenjoy. Na jambo la kwanza ambalo tutaenda kulizungumzia leo linamhusu Harmonize, CEO wa Konde Gang. Amefanya nini? Utasikia hapa. Lakini pia tutaenda kuzungumzia issue kuhusiana na Ibraah, msanii wa kwanza kusainiwa kwenye record label hiyo ya Konde Music Worldwide. Of course nisipotezee muda wako kwa sababu na mambo mengi ya kufanya. Nianze na hii hapa. Usiku wa tarehe 31, nazungumzia jana, palikuwepo na album launch ambapo Harmonize ameenda kusikilizisha mashabiki wake albamu yake mpya ambayo alizindua akiwa nchini Marekani, albamu ya High School. Kwa hiyo usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa furaha kwa mashabiki wa Konde Gang, ambapo Harmonize kwenye hoteli ya Palm Village ambayo inapatikana Mikocheni, Harmonize alikusanya mashabiki zake, masuperstar wenzake na watu maarufu wengi kwa kuhakikisha kwamba wanaenda kuisikiliza albamu hiyo. Ilikuwepo ni usiku wa kipekee kabisa kuufunga mwaka na kufungua mwaka 2021. Ni mwaka ambao unaonekana utakuwa mwaka wa mafanikio kwa Harmonize kwa sababu mwaka 2021 amefanya vitu vingi sana. Ameweza kusimama mwenyewe kwa kuanzisha record label yake na kusaini wasanii wengi ambao nao, ukumbushe kwamba albamu hii aliintroduce akiwa nchini Marekani, ambapo inakwenda kwa jina la High School, albamu ambayo ina nyimbo nyingi sana ambazo zimefanya vizuri katika mwaka 2021, ikiwemo wimbo wake ambao amemshirikisha H Baba pamoja na Awilo Longomba, Attitude, nyimbo ambayo imefanya vizuri ndani ya mwaka 2021. Nafikiri wengi wanamfahamu Harmonize Konde Boy Jeshi, na mwaka huu ameahidi kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye game la Bongo Flava. Hiyo hapo chukua kutoka kwangu. Na kitu cha pili ambacho nataka nikujuze kuhusiana na record label hii ambayo kwa sasa ni miongoni mwa record label kubwa nchini Tanzania, nazo zinafanya vizuri. Msanii Ibraah ambaye ni first born wa record label hiyo amekuja na kuanza mwaka vizuri baada ya kutambulisha albamu yake mpya ambayo yeye mwenyewe anasema mpaka sasa hivi ajui aipe jina gani albamu hiyo. Jana amesikilizisha kionjo cha albamu yake ambapo kuna wimbo unaitwa Kidoti. Ibraah kupitia ukurasa wake wa Instagram amewashirikisha mashabiki zake kwamba je, wanatamani albamu hiyo iitwe kwa jina gani, na ameahidi kwamba mwaka huu wa 2022 ataiachia albamu hiyo. Kwa hiyo mashabiki, wapenzi, wafuatiliaji wa mziki wa Konde Gang, kaeni mkao wa kula, kwani Ibraah amewaandalia kitu kizuri ndani ya mwaka huu 2022. Nimekwambia hili ni jicho la tatu ndani ya sanaa, tunapewa nguvu kubwa na mtaalamu Mandai.com. Huko utapata habari nyingi zaidi ukitembelea habari na maelezo, unaandika tu www.mtaalamu mandai.com. Ukitembelea website hiyo utapata habari za kutosha. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa kabisa na Mandai Product. Wao ni watengenezaji wa virutubisho lishe ambapo tunatatua matatizo kadha wa kadha yakiwemo bawasili, UTI sugu na mengi zaidi. Tunapatikana Ukonga, Mongo la Ndege, huku ndipo ambapo ofisi za Mtaalamu Mandai zipo. Kwa hiyo wewe ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha unabonyeza maneno mekundu hayo hapo chini ambapo yameandikwa subscribe, kisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Mimi ni bfavor_tz, unanipata hivyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Nyuma ya kamera ni Super Duper Director, wanamuita Mandai.